Hatimaye mara baada ya mtanange kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union umemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mchezo huo umemalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Mabao ya Dar es Salaam Young Africans yakiwekwa kimiani na Fiston Kalala Mayele alifunga mabao mawili, huku bao la tatu likiwekwa kimiani na Chico Ushindi wa Kubanza. Mara baada ya mchezo huo kumalizika katika dimba la Benjamin Mkapa, ni rasmi sasa Dar es Salaam Young Africans ndio mabingwa wa NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2021 2022 mara baada ya kupata pointi 3 za leo ambazo zimewafanya Dar es Salaam Young Africans kupata ubingwa huo, na ni rasmi sasa Dar es Salaam Young Africans ni washindi ama ni mabingwa wa NBC Premier League kwa msimu 2021 2022. Tukumbuke Dar es Salaam Young Africans hawajabeba ubingwa huo kwa misimu minne mfululizo, ambapo Simba Sports Club ndio alikuwa akitawala katika misimu hiyo. Sasa mara baada ya mchezo huo kutamatika, haya hapa ni maneno ya mchambuzi wa Azam TV na mzungumzia Ally Kamwe. Ameandika mambo 10 ya Ally Kamwe aliyoona katika mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union kutoka mkoani Tanga. Ally Kamwe ameanza kwa kusema, namba 1, Yanga bingwa, pesa ya GSM, akili ya Hersi Said, busara ya Msola na umoja, upendo wa mashabiki umeifanya Tanzania kuwa ya njano na kijani. Namba 2, unbeaten champion, Yanga bingwa bila kupoteza mchezo, Yanga bingwa akiwa na mechi 3 mkononi. Quality, quality, quality. Hivi ndiyo hadithi fupi ya Yanga kwa msimu 2021 2022. Namba 3, bila shaka Juma Mgunda amepata dakika 90 zenye somo kubwa kwake kuelekea Arusha kwenye fainali. Somo kubwa la mbinu ni kujiweka kitanzi shingoni kucheza na Yanga na wakapa faida ya namba katikati ya uwanja. Kivipi? Namba 4, Coastal Union walikuwa na mfumo wa 4-4-2 na walibadilika kwenye 4-2-4 wakishambulia. Mstari wao wa kwanza wa ulinzi wakachagua uwe wa juu, high line pressing. Yanga wakawa na quality ya kudili na pressure yao, lakini Coastal wakamkosa kiungo mzuri wa chini wa kudili na ubora wa Feisal Salum. Namba 5, Yanga kwenye 4-3-3, Dickson Job na Bangala ni wazuri kwenye build up, Aucho na Sure Boy ni wazuri kwenye pasi. Sopo alipokuwa na akili ya kushambulia tu akaiacha safu ya kiungo ikiwa kwenye muundo wa 2 against 3. Hii ikawa hatari sana kwao kucheza kwenye high line. Namba 6, Mayele top striker, mabao yake 16 msimu huu, ukiyaweka kwenye tathmini nzuri utabaini idadi ya pointi alizochangia kwenye kuamua mechi. Namba 7, namkubali sana Yannick Bangala, ni vile tu tuko kwenye dunia inayoabudu namba kwenye mpira, lakini kwangu Bangala anastahili kuwa mchezaji bora wa Yanga msimu huu. Uwezo wake wa kubadili uwanjani, utulivu kwenye maamuzi, what a player. Namba 8, Asante Nabi, moja katika sajili bora alizofanya katikati ya msimu ni Sure Boy. Sure alikuja na plan B ya ufundi uwanjani. Yanga waliweza kuwa na approach tofauti wakiwa na Sure Boy, what a signing. Namba 9, yule Akpan anajua mpira, Vincent Aboubakar, asante kwa jasho lako. Wenye macho wameona fighting spirit yake kwenye kugombania mpira wa pili kati yake na Faridi Musa ulikuwa kivutio sana uwanjani. Namba 10, Juma Shaban, ile movement ya Feitoto, ile pasi yake kwa Mayele ni klasi ya viwango vya juu sana. Well done wananchi, mmejua kumwagilia mioyo ya mashabiki wenu. NB, kuna mabingwa michango na kuna mabingwa wa mpira. Hayo ni maneno ya mchambuzi wa Azam TV na mzungumzia Ally Kamwe, ambapo ameandika mambo 10 aliyoona katika mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani. Habari Kwanza, habari kwa wakati.